Ukisema ameshindwa nakuwa sielewi, kwa sababu najua history inaonyesha Namungo FC iliwahi kufuzu michuano ya kimataifa kama mwana fainali mwenza, I think kama unakumbuka, baada ya kanuni kubadilika kwa msimu mmoja na akaenda kama mwana fainali mwenza wa michuano FA. Kwa hiyo akaenda katika michuano ya nini ya kimataifa. Kipindi kile tunapeleka klabu mbili tu katika michuano ya kimataifa. Alicheza fainali I think na Simba. Kwa pale kocha ambaye alifanikisha timu kufuzu kwenye hizo fainali mpaka wanaenda kucheza pia group stage alikuwa ni kocha anaitwa Itimana Thierry ambaye alifundishaga biashara, alipandisha biashara naye pia kuna vitu akaviongea vikawa vina ukakasi.
Thierry Hitimana.
Mimi kipindi hicho nipo kwenye moja ya kati ya kituo nilifanya naye interview kabisa. Alizungumza vitu vingi kuhusiana na uongozi wa, yani mfumo mzima wa uongozi wa hizi klabu za hapa Tanzania, kwamba nyingi zinaendeshwa na watu ambao kidogo sio watu wa mpira. Unapozungumzia watu wa mpira, maana yake hatuzungumzii kwamba mtu haufahamu mpira. Yaani kuna tabia za matendo ya mtu wa mpira. Umeelewa? Leo unaweza kufunga goli 5 wewe. Kama uongozi unapokeaje? Unaweza ukawa sio mtu wa mpira ukafukuza wachezaji wote. Lakini kumbe ni matokeo ya mpira, kwamba katika matokeo ya mpira hapo aina tatu, kuna sare, kufungwa na kushinda. Kwa hiyo katika kufungwa kuna idadi pia ya mabao. Kwa lazima ujue kitu gani unachokifanya. Kwa hiyo Itimana Thierry akaondokaga. Kwa timu imeenda makundi, imefuzu makundi kabisa. Anaenda kuchukuliwa Hemed Morocco, ndo anakwenda na ile timu. Haikufanya vizuri kwenye makundi, lakini wakapata kitita cha shilingi milioni 600 kwa kuweza kuvuka katika zile stage mbili. Kipindi hicho wana kocha gani? Itimana Thierry akaondoka zake. Kwa maana yake Morocco akaenda na timu, baada ya pale akaondoka naye katika kikosi sababu timu haikufanya vizuri kwa katika malengo. Sasa Dennis Kitambi alipewa timu ya Namungo ikiwa bado haipo katika hali nzuri, lakini akaitengeneza Namungo ikamaliza kwenye nafasi ya 5 mwishoni mwa msimu. Msimu unamalizika Namungo amaliza katika nafasi ya 5. Uongozi wa Namungo ukamwona Dennis Kitambi ni kama kufikia malengo, wanataka kuiongezea timu nguvu, ikabidi wamchukue Cedric Kaze kwa kuamini kama amefanya kazi ndani ya Yanga akaondokaga akafanya tena kazi na Nabi, kuna vitu atakuwa amevichukua.
Ameongeza,
Kwa hiyo tumweke na Dennis Kitambi. Dennis Kitambi ya kocha msaidizi. Sasa hebu piga hesabu, mimi msimu uliopita nimefanikisha timu imeshika nafasi ya 5, almanusura icheze shirikisho. Alafu msimu unaokuja unaniletea kocha mwingine, mimi niwe chini yake.
mimi niwe chini yake.
Mambo akaendelea, Dennis Kitambi akabwaga manyanga. Kwa sababu Dennis Kitambi hakufeli, alifikisha timu ikashika nafasi ya 5 kwenye msimu. Akapewa timu Cedric Kaze, maisha yake akawa tatizo kwenye kikosi, matokeo yakawa magumu. Namungo I think performance ambayo nakumbuka ndio mechi ambayo kidogo alionyesha jitihada dhidi ya klabu kubwa ni mechi ya Yanga ambayo alifunga dakika za mwisho.
Na hapo ndipo ambapo pengine kuondoka kwa Dennis Kitambi ndio ambapo walivuruta.
Ndio alivuruga sasa, kwa sababu Dennis Kitambi alikuwa katika nafasi.
Walitakiwa kumvumilia Dennis Kitambi katika msimu unaofuatia tena.
Sasa walimuona hawezi kufikia malengo, labda wamlete kocha mwenye daraja kubwa kwa sababu amekaa ndani ya Young Africans kwa muda mrefu. Kwa hiyo Dennis Kitambi akaondoka, akabaki Cedric Kaze. Cedric Kaze tena mambo uongozi ukafanyaje, ukavurugana naye akaondoka.